Na ndio maana ngoja nikwambie, hata ulipozaliwa, kabla wazazi wako kukupatia nyumba, gari, walikupatia jina. Sasa maskini ya Mungu, wengine wametupatia majina mabaya. Yaani mzazi tu anaropoka tu, wewe fulani, wewe fulani, anaropoka. Toa jina jema, sema amen. Ukisoma kitabu cha Mithali 18 mstari wa 12, lakini 12 kama B inasema, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Unyenyekevu ndio unatengeneza CV. Unyenyekevu maanake ni kuwa chini ya watu, unatumikia watu, unafanya kazi za watu, unatumwa na watu, unafundishwa na watu. Sasa katika kipindi hicho unapokuwa katika hali ya kutumwa, kufundishwa, unatengeneza jina lako la baadaye. Hapa hapa Nyantila kuna duka moja hapa, mwenye duka haitwi Jose, sawa, lakini muuzaji ndio anaitwa Jose. Kwa hiyo watu wasema wanaenda dukani kwa Jose, ambapo mwenye duka haitwi jina hilo, kwa sababu kumbe ile hali ya kumtumikia mtu imemtengeneza yeye nini. Mwingine akimtumikia mtu anaona kama vile anamnufaisha, roho ya kichawichawi ile, anapata faida, mimi hapa nahangaika. Tengeneza jina kwanza.